Hatari. Sisi watoto wote wa kiume, Mungu ndiye anayefanya kazi sasa ya kuweza kuwawekea ulinzi. Katika kitabu hiki anasema maneno haya: ni ukweli na ni hakika jambo hili lipo. Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani, The United States National Security Council, ni moja ya chombo kikuu cha maamuzi ya sera za nje katika taifa la Marekani. Lakini mnamo Disemba 10 mwaka 1974 baraza hili lilitoa nyaraka ijulikanayo kama National Security Study Memorandum 200, NSSM 200, hali maarufu kama The Kissinger Report. Je, nyaraka hii ilibeba ujumbe gani na malengo yake ni yapi? Ujumbe na lengo kubwa la nyaraka hii ni kupunguza idadi ya watu duniani. Lengo lililopo leo ni kuhakikisha idadi ya watu inapunguzwa. Inapunguzwaje? Sikiliza. Kupunguza idadi ya watu duniani. Haya. Ujumbe na lengo la nyaraka hiyo ni kupunguza idadi ya watu duniani na usalama wa Marekani hasa katika mataifa yenye utajiri mwingi wa maliasili ya madini, mafuta, gesi na kilimo. Sasa bara la Afrika, hivi vitu vyote ambavyo nimevieleza hapa vimo. Maliasili, tuna wanyama wengi, tembo, faru, twiga na wanyama wengine wanatafutwa. Haya, madini, dhahabu, almasi, shaba na madini mengine mengi yako Afrika. Mafuta usiseme, gesi usiseme, na kilimo. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinatafutwa na wenzetu huko nje. Tusipokuwa makini, bara letu litabebwa. Anasema kwa asili mkakati huu ulikuwa umeanza kazi, lakini ilipofika mwaka 1990 nyaraka za NSSM 200 ziliwekwa wazi na kuhifadhiwa kwenye hifadhi ya nyaraka za Marekani, US National Archives. Mapema mwaka 1969 jarida la New York Times la tarehe 4 Novemba lilitoka na makala iliyosema "A sterility drug in food is hinted", ikiwa ni dokezo la madawa ya kupunguza uzazi kwa njia ya vyakula. Watu tunakula ovyo, wanaona kila kitu ni chakula, lakini hujui ndani yake vyakula unavyokula vinatoka wapi. Na ndio maana hawa wenzetu
The purpose of the foreign policy in Africa was to reduce the population. So to give aid to countries in Africa, not clean water and schooling and things like that, but contraception and abortion, in order to shrink the population of Africa because they have great mineral resources there. And so at the time, Kissinger and those involved with the Carter administration wanted to shrink the population, make sure that the Africans do not develop and do not use the resources for themselves, because we in the States, we need them. There is a concerted effort of foreign powers to control the population of Africa. Africa is a huge continent, could feed thousands more people, but the policies of the West, especially in Europe. For example, between 1990 and the year 2000, the United States, Canada, and Europe contributed about $6 billion in contraceptives, not to help the people, not to give clean water, clean food. That is
Not to fight malaria, for example.
No, of course, perish the thought, never. Let them die. That's the whole idea. So in our work in HLI, we denounced this reality to make the Africans aware that they have to defend themselves against the influence of foreign powers.
Mapema mwaka 1969 jarida la New York Times na tarehe 4 Novemba.
Ngoja kidogo, ukaa kama ulivyokuwa umekaa mwanzo.
Hapo fresh.
Okay. Mapema mwaka 1969 jarida la New York Times la tarehe 4 Novemba lilitoa makala iliyosomeka A Sterility Drug in Food is Hinted, ikiwa ni dokezo la madawa ya kupunguza uzazi kwa njia ya vyakula. Makala iliendelea kusema kuwa mshauri mkuu wa Rais Nixon, Dr. Lee Durbridge, aliliibua swali la punguzo la idadi ya watu kama msingi wa hotuba yake ya usiku wa jana, akitoa mwito wa kushusha ongezeko la idadi ya watu hadi kufikia 0. Dr. Durbridge aliuliza, je, tunahitaji watu wengi zaidi duniani? Hili ni swali ambalo huyu daktari aliuliza wakati anatoa hotuba usiku ule. Aliuliza swali, je, tunahitaji idadi ya watu wengi duniani? Sote tunafahamu jibu la swali hilo kwamba ni hapana. Je, tunapaswa kuwa na watu wengi? Pia tunasema hapana. Tunaweza kupunguza idadi ya watu. Tunafahamu mbinu za kupunguza uwezo wa kuzaliana, ila hatujatumia kwa ukamilifu. Anasema Daktari Barry Commoner kutoka Washington University huko St. Louis alishiriki mjadala kwa kuuliza swali, je, hatuwezi kubuni njia ya kupunguza ongezeko la idadi ya watu kufikia 0? Kila taasisi ya kibinadamu, shule, vyuo vikuu, kanisa, familia, serikali na asasi za kimataifa kama UNESCO zinapaswa kuliweka hili kama jukumu lao kubwa. The New York Times, published November 25 mwaka 1969. Hivyo ndivyo kazi inavyoendelea leo duniani na imefikia kilele chake, lakini maumivu yatakuwa makali sana kadiri hitimisho linavyokaribia. Swala la kupunguza idadi ya watu duniani ni vita, tena ni vita mbaya ya kimya kimya isiyohitaji risasi wala kombati. Ni vita ambayo iko kila mahali lakini haionekani. Inaunguruma kwa sauti kali lakini haisikiki masikioni. Kwa nini? Kwa sababu silaha zake ni za kibiolojia na maaskari wake hawana risasi wala bunduki mkononi, lakini wanaua kushinda walio na bunduki. Lakini hata hivyo, watu wa mabenki walifanikisha vita ya dunia na kupata mafanikio yake kwa kuongeza nguvu yao ya kisiasa katika mataifa ya ulimwengu wa magharibi na uundwaji wa taifa la Israeli katika Mashariki ya Kati. Vita dhidi ya Iran inaweza kuwa ufunguo wa vita ya tatu ya dunia, lakini kama haitatokea ama itatosheleza, uwe na hakika watu wa mabenki wana uwanja mwingine ulio tayari kwa ajili ya utekelezwaji wa ajenda zao kwa msaada wa wanasiasa vibaraka waliowaweka katika ulimwengu wa magharibi na pia katika Mashariki ya Kati na hakika katika taifa la Israeli. Mara hii tena watu wa mabenki wanajiandaa kuua mamilioni mengi ya watu katika sayari yetu, lakini mara hii tena watu wengi wako gizani, hawafahamu ajenda ya mamlaka hii na hila zake. Badala yake wanaamini ulazima wa kupambana vita ya ugaidi. Je, turudie maneno hayo kwamba vita dhidi ya Irani inaweza kuwa ufunguo wa vita ya tatu ya dunia, lakini kama haitatokea ama haitatosheleza, uwe na hakika watu wa mabenki, yani watu wa mabenki ni Illuminati. Illuminati ni neno limetokana na neno la Kiingereza illuminate. Illuminate ni kuangaziwa, ni watu ambao tunawaona, yani Ni watu ambao tunawaona katika jamii mbalimbali, tukiona kiwa na sifa na mvuto mbalimbali, yani maneno yao wanayoyazungumza hata katika mikutano, katika vikao, wanaonekana wanaongea vizuri sana. Hawa wanaitwa walioangaziwa, ndio hawa Illuminati, na hawa ndio watu wa mabenki. Lakini anasema hawa wana njia nyingine ya kuweza kumaliza swala hili ambalo linaendelea. Wana uwanja mwingine uliowekwa tayari kwa ajili ya kuwasulubisha, na uwanja huo unachezewa kwa silaha za kibiolojia. Mpango ulishaanza siku nyingi. Je, ongezeko la magonjwa
Na kuna mpango, Rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya shindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people? Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary namwambia kuja unidungie ng'ombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic imponents. It is dangerous to the product ya maziwa na pia na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli?
sio ushahidi kwamba kuna mirija mahali fulani inayotiririsha kemikali hatarishi kwenye miili ya watu? Katika hotuba ya Rais Peter William Botha, Januari 12 mwaka 1916 na Oktoba 31 mwaka 2006, tunaweza kupata nini katika maneno yake? Je, si mwanga wa mkakati wa kuua watu? Sehemu ndogo ya hotuba hiyo alitolea mwaka 1985 ilibeba yafuatayo. Kipaumbele namba 1 ni kwamba kamwe tusiruhusu namna yoyote ya ongezeko zaidi la watu weusi. Huu ndio mkakati wa kwanza duniani, kuhakikisha watu weusi hawaongezeki. Sasa huu ni mtihani. Kisoma ile Kutoka 1 mstari wa 8, haya maneno yanajirudia tena. Watu weusi hawatakiwi kuongezeka duniani. Moja ni hilo. Haya, la pili anasema ninayo habari njema ya kwamba wanasayansi wetu wamekuja na dhana madhubuti. Tumeagiza watafiti wengi zaidi kazini kubaini maeneo mengi kadri iwezekanavyo ambako kemikali za sumu zinaweza kutumika kuzuia ongezeko zaidi la idadi ya watu. Kwa hiyo akina mama mnaopelekwa kliniki kila siku mnakwenda kwa ajili ya kupewa chanjo, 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 chanjo. Angalia huyu mtu unamwamini kwa kiasi gani anayekuchanja. Hii chanjo unaifahamu? Ni mambo magumu sana. Anasema maneno haya napokwenda kumalizia, anasema nimeagiza watafiti wengi zaidi kazini kubaini maeneo mengi kadri iwezekanavyo ambako kemikali za sumu zinaweza kutumika kuzuia ongezeko la idadi ya watu. Mfano, kwa hospitali ni sehemu nzuri ya kuanzia mkakati huu na zinapaswa kutumika kwa ukamilifu.